Sisi ndo wale wale mliotukata mkasema tufiki mbali. Oh, Simba laba. Na ni kweli hatujafika mbali ndugu zanguni, kwa masimango haya hii inaonyesha kwamba kweli hatujafika popote pale ambapo tulikuwa tunatarajia tutafika. Bwana, yote kwa yote, yaweke yote kando. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukupatia list ya mastaa au wasanii ambao siku ya jana kwenye shughuli ya baby shower ya Zuchu na Jenda Rivera walizingua kwa namna moja au nyingine, maybe kwenye kuvaa, kubehave na kuparticipate mwanzo mpaka mwisho wa ile shughuli ambayo ilifanyika pale Mbezi Beach. Na listi hii hapa mimi nitaipanga kwa yule ambaye alizingua kidogo na yule ambaye alizingua zaidi sana. So list inavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mizinguo itazidi kuongezeka, kama ambavyo nitakuwa nimeipanga mimi hapa kwenye list yangu. Na hawa ni mastaa 10 ambao walizingua kwa namna moja au nyingine ya siku ya jana. Lakini kabla hatujaendelea, cha msingi hapo, kama hautojali, gusa alama ya subscribe, then usipitwe na chochote kile ambacho kinatoka hapa Mega Media Tanzania. Lakini pia like, lakini pia weka maoni yako, mchango wako ni muhimu sana kwenye issue kama hii hapa. By the way, mimi nitawapanga kwa list kama nilivyokuambia, na namba 10 ameshika mwanadada Teresa. Teresa yeye anasema the shoes. Teresa bana, kitu ambacho alizingua siku ya jana ni namna ambavyo alivaa. By the way, mwanadada, unajua kabisa miguu yako ni membamba, miguu meusi, na bado unavaa nguo fupi na unavaa nguo nyeupe. Kama tunavyojua rangi nyeupe na rangi nyeusi ni rangi ambazo zinakinzana kwa ukubwa sana. Sasa miguu meusi, unavaa kiatu cha chini, kiatu ambacho sio heels, kiatu cha chini, unavaa gauni fupi, unaonyesha kitu gani? Na miguu ingekuwa meusi, bora ingekuwa miguu meusi alafu inang'aa. Sasa miguu meusi bado inakuwa ina darkness, sasa inakuwa haileti maana yoyote. So kwenye upande wa kuvaa bibie Teresa the shoes alizingua bana. Lakini pia kitu kingine ambacho Teresa alizingua ni kitendo cha kwenda kutuza shilingi 15,000 za Kitanzania. Hili swala liliniuma sana ndugu zangu, yaani nimeumia sana kusema kweli, nimeumia kuliko hata vile ambavyo huwa naona Portugal ikifungwa ikipoteza mchezo. So kitu ambacho Teresa amezingua. Na mtu wa pili kuzingua ni Barnaba pamoja na mke wake. Barnaba bana na mke wake hawajazingua pakubwa sana, lakini swala ambalo wamezingua ni muda wa kufika kwenye shughuli. Barnaba ni star, Raya the Boss pia ni star. Sasa wao wamefika kwenye shughuli, jua bado hata halijaonyesha dalili ya kuzama, wamefika mapema. Unajua tena kuna masuala ya kulinda brand. Sasa Barnaba na mke wake wameshindwa kulinda brand, wanashindwa kusubiri pengine giza lifike. Wao kama masuperstars, wasanii wakubwa ambao wanajulikana, wamefika mapema kabisa. Yani wamefika muda ambao hata viti havijamalizika kupanga, kwamba wale wapanga viti na watu wa kamati hawajamaliza kupanga kufanya setting ya ukumbi, wao wakawa tayari wamekwisha fika. Still wao ni waalikwa, lakini pia sio watu ambao wanahusika pengine kwenye ile preparation ya shughuli ya Zuchu ya siku ya jana. Ni kitu ambacho kimenishangaza kweli na nimekuwa low sana kwa kuona kitendo kama kile pale. Na namba 3, huyu ni star Mwijaku. Mwijaku ni influencer na hakuwepo siku ya jana, lakini kitu alichokifanya ni kuumia na kulia kwa nini Zuchu amemsamehe na amemruhusu Diamond Platnumz kuingia ndani ya ukumbi. Ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Sasa mapenzi na Diamond pamoja na Zuchu inakuwaje wewe unakuja unatoa machozi? Diamond hajalia, Momo hajalia, Tosi hajalia, wewe nani uje kulia kwa nini? Ya, na mimba kapewa Zuchu, mimba hajapewa yeye. Sasa mimba kapewa Zuchu, unalia wewe, na ungepewa wewe ingekuwaje ndugu yangu Mwijaku? That's pain, that's weird. Kwa nini ulie? Hiyo ni namba 3 ya mwana ambaye amezingua, au star ambaye amezingua siku ya jana. Na namba 4 ni Chino Wanaman. Chino Wanaman bana, kitu ambacho amezingua Chino ni swala la uvaaji. Outfit yake haikwenda sawa kabisa, kwa sababu amevaa kinguo ambacho kinabana, ki t-shirt, yani na akavaa kibegi, ki handbag, yani amevaa kama vile anaenda dance class. Unajua ile ni shule ambayo inaeleweka kwamba shule aina gani. Sasa unavyovaa kama vile mtoto wa kiume inakuwa haileti maana yoyote ile. Bila shaka amekuwa kwenye ulimwengu wa kwenye industry ya mitandao muda mrefu, kwenye industry ya fashion muda mrefu, na yeye ndo alituimbia ngoma inaitwa Fashion. Sasa sijajua kwa nini amezingua kwenye fashion ya kuvaa Chino siku ya jana bwana. Na namba 5 ni mzee mwenyewe Juma Lokole. Juma Lokole bana, kitu ambacho Amezingua. Ni swala ambalo huwa linawakera wanaume wengi sana, vile ambavyo unajishaua kuongea na vitu vingine kama hivyo hapo. Tumeona kitu ambacho kimetokea siku ya jana baada ya Juma Lokole kuitwa mbele na Baba Levo na kuanza kuongea naye. Kuna vitu ambavyo alivyoongea na alivifanya ambavyo haviashirii wanaume ulijali, unashindwa kutulia, kusimama, kukaa imara, lakini Juma Lokole is like anakuwa ni kama ameenda upande wa pili, so ni kitu ambacho hakijaleta maana nzuri kwa namna moja au nyingine pia. Na star nambari 6 ni Momo pamoja na Tos. Momo pamoja na Tos bana, hawa ni mashemu uchwara ambao wanazinguaga mara kadhaa sana, lakini pia leo wamezingua kwa sababu wameshindwa kufanya ile settings ikakaa vizuri. I mean, Diamond amekuja, Zuchu hakuwa na furaha. Sasa sijajua wao kama washauri pengine, wao kama watu wa karibu wa Diamond na Zuchu wameshindwa kuwaweka sawa kwamba Zuchu asizingue, kwa sababu unajua mwanamke ambaye yuko kipindi cha ujauzito anahitaji ushauri, anahitaji apewe maelekezo ya kutosha kwamba we have to do this, we have to do that. Maybe ilikuwa ni surprise ambayo aliifanya Diamond siku ya jana, maybe hawakupanga. Sasa Shem, Tos pamoja na Momo, ni swala ambalo walikuwa wanaweza kulipanga wao kama wao na wakajua wanafanya nini ili kuweza kuweka mambo sawa. So imeonekana ni kama Diamond amekuwa king'ang'a sasa kwa Zuchu, kitu ambacho kimekuja kuleta mtazamo tofauti sana. Na namba 7 ni Mama Khadija Kopa. Mama Khadija Kopa hakuonekana kuwa na furaha sana, licha ya kwamba Mama Dangote pia hakuwepo, lakini yeye hakuonekana kuwa na furaha sana baada ya Diamond kufika ndani ya ukumbi, wakati yeye ndo bibi wa Chema chenye au mama wa mzaa Chema Zuhura Othman. Ni kitu ambacho hakijaleta mtazamo mzuri kabisa kwenye shughuli ya jana. Lakini pia mwingine namba 8 ni Esma Platnumz. Esma Platnumz ni dada wa damu kabisa wa Diamond Platnumz. Sasa alichokifanya Esma ni kitu kibaya sana. Alifika mapema kwenye ukumbi sehemu ya tukio, lakini baadaye alichokifanya akaondoka akaenda kwenye shughuli nyingine ambayo si ya familia yake kabisa, akaenda Ramada. Ametoka Mbezi Beach na akaenda Ramada katikati ya shughuli, hata jua bado halijalala. Esma Platnumz akawa tayari amekwisha ondoka. So ni kitu ambacho hakijaleta mtazamo mzuri kabisa kwa watu ambao walikuwepo pale ya siku ya jana. Na nambari 9 ni Diamond Platnumz mwenyewe bwana. Dress code siku ya jana ilikuwa ni nyeupe, kitu ambacho amekifanya Diamond yeye kwanza, licha ya kwamba sawa ana neno pale au ana nguvu kama familia, yeye kama baba, lakini alivaa nguo nyekundu. Unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo havilelate, lakini pia nguo aliyoivaa ni kama alikuwa anavaa ni kama anaenda swimming, ni kama ametoka kuamka, ni kama amevaa night dress. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Diamond kama star, ile sio nguo ya kuvaa, ile sio aina ya nguo ya kuvaa, tukio ambalo yeye amekuwa kama baba, anakuwa kama baba mzaa Chema au tunasema baba wa mtoto, mume wa muhusika mkuu Zuchu. Inakuwaje unavaa mavazi kama yale, eneo kama lile? Tunajua kabisa kwamba yeye ni star wa kimataifa, tunategemea kwamba angalau avae vizuri. Maybe usizingatie sana fashion, lakini kuna namna uvaaji unaovaa. Sasa amevaa kama mtu wa kawaida. Mimi mwenyewe bwana nadhani nilivaa vizuri kuzidi Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kimenishangaza na kimeshangaza watu wengi sana. Hope na nitakuwa nina ushahidi kabisa kwamba si mimi tu, bila shaka hata wewe hujapenda kile kitu ambacho Diamond alivaa au vile ambavyo namna Diamond Platnumz alivaa siku ya jana. Na namba 10 ni Zuchu mwenyewe bwana. Unajua hauwezi kufanya mema au mazuri kwa 100%. Kuna mahali ambapo lazima utateleza kwa namna moja au nyingine. Sasa Zuchu mwenyewe kama mhusika, kitu ambacho alizingua siku ya jana ni namna alivyobehave baada ya Diamond Platnumz kuingia. Zuchu hakuonekana kuwa na furaha kabisa. Haikuonekana kwamba sababu ipi ambayo imemfanya akachange mood, kwa sababu tumeona wakati anaingia ukumbini alikuwa na furaha, anacheza vizuri, lakini sasa baada ya Diamond kufika, Diamond alijitahidi sana amuongeleshe, alijitahidi sana amweke sawa, amweke romantic, lakini Zuchu alionekana kama yuko mbali. Sasa ile kauli ya kwamba Zuchu ndo king'ang'a ikawa ni kama kinyume chake, ilionekana kama Diamond Platnumz yeye ndio king'ang'a kwa Zuchu. Ni kitu ambacho hakijaleta mtazamo mzuri kusema kweli. Lakini pia nimeshangaa settings za viti imekaeje pale, kwa sababu kiti kilikuwa kimoja wakati kuna mama mtoto, lakini pia kuna baba mtoto. Sasa kiti ambacho amekalia mama mtoto of course kilikuwa ni kizuri na kinaeleweka, lakini kiti ambacho alikalia Diamond Platnumz kilikuwa ni kiti kama cha mlinzi wa getini au kiti kama cha audience wa kawaida tu wa pembeni. Ni kitu ambacho kimenishangaza sana. Kwa nini Diamond akalia kiti kama kile? Au hakuwepo kwenye budget ya viti, au hakuwepo pengine kwenye ratiba na kwenye mawazo ya wanakamati kwamba bwana Diamond atatokea kwenye event ya siku ya jana. I don't know and I didn't know that kwamba sababu ilikuwa ni ipi Diamond kukaa kwenye kiti kama kile, na amekuwa ni kama amejibanza, amekuwa ni kama amejiegesha, amejikalisha sehemu ambayo Hakupaswa kukaa, lakini ndio hivyo, ilikuwa haina namna, kwa sababu asingeweza kukaa nyuma, ilibidi akae mbele na ashiriki kama baba wa mtoto. So hao ndo mastaa ambao wamezingua siku ya jana. Hiyo ni kama top 10 ya mastaa ambao wamezingua, maybe kuvaa kama nilivyokuambia, kuvaa, kubehave na kuparticipate kwa namna moja au nyingine. So utaniambia kwenye hiyo list ya watu 10 ni nani ambaye amezingua zaidi, na kwa mtazamo wako unadhani nani ambaye anafaa kuchapwa viboko angalau 7-6 hivi, apewe kama adhabu ambacho kwa kila kulingana na kitu ambacho amekifanya ya siku ya jana. Bwana, sasa turuke kwenye segment nyingine, tuingie kwenye hii segment ya wale mastaa au wasanii ambao walifanya vizuri na wamepongezwa kwa namna moja au nyingine. Pia nitawapanga kwa mpangilio hivyo hivyo kuanzia chini kwenda.
Sasa ili kupata stori hiyo, twende katika video inayofuata. Sasa kabla haujaacha video hii hapa, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kuweka maoni yako.